Chama nayo itafifia. Lakini mimi nataka kusema asante sana kwa nyinyi wa Pwani, kwa sababu juzi tumekuwa na by election pale Magarini, na niwashukuru sana viongozi wa Pwani, gavana wetu wa Kilifi na viongozi wote hapa, kwa sababu nyote mlishikana mkono, tukakaa tukaishi pale Magarini na kiti ikarudi katika chama cha ODM. Na dunia yote ikaona ya kwamba kumbe ile chama walifikiria itazama ama itafifia bado iko na nguvu. Na hivyo ndio ilikuwa kule Kasipul, Homa Bay na huko Ugunja, tukapata viti vyetu vyote ikarudi katika chama. Na saa hii tunaingia katika mbio za miereka ya 2027. Sisi kama wanachama, wanachungwa, sana sana sisi kama delegates tuko pale mashinani tunang'ang'ana kuchagua wale viongozi katika chama cha ODM. Tunaangalia mwaka wa 2027 tuone ya kwamba saa hii katika National Assembly tuko na viti 86. Tunataka kuona ya kwamba tunazipeleka 100 na vipi tunaweza kufanya hilo jambo? Ni kulinda ground, ni kuchunga ya kwamba ground yetu chama kingine kisiingilie kuingia pale ndani kuichukua, na sisi tuko na tukiwa na viti tutakuwa na jinsi ya kureward even our people. Watu wakichaguliwa county assembly tunakuwa na nomination slots, wakuchaguliwa bunge tunakuwa na nomination slots, na zile nomination slots watu wakipata viti zipelekwe mashinani kwa wale ambao watu wameshughulika, waingize hizo viti zikue. Na pwani ikitoa viti fulani, nomination pia zikuje pwani fulani fulani fulani. Na tukiunda serikali, kwa sababu sisi tumesema hakuna siku kama chama, juzi tumeadhimisha miaka 20 hapa, hakuna siku kama chama tunarudi kwa opposition. In the 2027 elections, ODM will either be the government or will be part of the coalition forming that government. Lakini not a coalition ikienda opposition. Hatutakuwa huko. Na mimi nataka niseme hivi kwa sababu jana nimeona yule Gachagua anasema, oh, hii chama ya ODM, Dr. Oburu, mimi Wanga, sijui Junet Abdulswamad tumenunuliwa. Mimi nataka kuambia Gachagua azungumzie ile chama yake ile ameiweka, chama ya village ndio azungumzie. Hawache kuzungumzia mambo ya ODM. Hakuna siku movement kubwa yenye iko na over 8 million members inaweza kununuliwa, kwani itakuwa pesa ngapi? Awache upuzi, awache ujinga, awache takataka. Let Rigathi Gachagua focus on his village party. Let him not speak about this movement, the largest south of Sahara and north of River Limpopo. Even if he lives for 100 years, hata akiishi hapa miaka 100, hakuna siku atajenga hii movement kama ODM yenye ilijengwa na baba to take care of minorities, to take care of people who are forgotten. It cannot be built by somebody who is selfish and thinks only about one community, one place, himself na ndugu yake na kazini yake na dada yake. Hayatawaijenga movement kama ODM. So yeye, let him not sow division in ODM party. There is no day Oburu Odinga can be bought. Oburu has been in this movement with Baba for over all those years that Baba has been in politics. Hakuna siku atauza chama. Na mtu asiseme ati sisi tukisema tuko ndani ya broad based ati hiyo ni kuuza chama. Ile broad based ilikuwa tumepelekwa na Baba Raila Amolo Odinga mwenyewe, ndio alituacha, alitupeleka pale. Ama sisi kama wale ametuacha, hakuna kitu tumebadilisha. So if you are saying we've been bought, are you saying Baba was also bought? Because we have not changed anything. Baba left us in broad based, we are in broad based. Saa hii tunaangalia tunasema kwa sababu we are going to 2027 and we've.